بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Safar mwaka 1439, katika darsa kitabu An-Nahw al-Wadih fi Qawaid al-Lugha al-Arabiyya للمرحلة الابتدائية، الجزء الثاني، tulifikia Ismul Ishara. Ismu al-ishara. الأمثلة: ذا رجل شريف. ثانيا هذا كتاب نافع. ثالثا ذه امرأة تعتني بأولادها. بعده هذه حجرة واسعة. بعده ذان ولدان مهذبان. إن هذين فائزان. تان وردتان مفتحتان. إن هاتين بنتان مطيعتان. أولئك تجار صادقون. هؤلاء صناع ماهرون. أولئك بنات نظيفات. هؤلاء تلميذات لطيفات. البحث: تأمل الأسماء الأولى في الأمثلة السابقة تجد أنها تدل على شيء أو شيئين أو أشياء تشير إليها. Ukitamali haya majina hapa mwanzo katika mifano iliyotangulia, utapata kuwa ima yatuonyesha kitu kimoja au viwili au vingi vinavyoishiriwa. Kwa mfano, dha rajulun sharifun. فإذا قلت ذا رجل شريف فإن كلمة ذا تدل على وجود رجل تشير إليه. Ukisema dha, hiyo ni dalili ya kuwa pale mbele yako kuna nini? Kuna mwanamume unayemuishiria. Dha rajulin, dha rajulun. Thumma tukhbiru anhu bi annahu sharifun, kisha waleta habari kuhusu huyo mtu kuwa ni mtu mtukufu. Dha rajulun sharifun. Wa idhan hadhihi al-asma الموضوعة للإشارة معارف. وعليكم السلام. Hapa tufahamu kuwa hizi asmaul ishara ni maarif kwa sababu yajulikana ni nani anayekusudiwa. Liko wazi, ajulikana ni nani anayekusudiwa. لأن المقصود بها معين معروف, kwa sababu anayekusudiwa ni mtu muayyan tena anayejulikana. Kuwa ukisema dha rajulun sharifun, lau kama ungesema rajulun sharifun peke yake ingelikuwa nini? Ni nakira, haijulikani ni upi. Itajulikana ni mwanamume yoyote aliyebeba sifa ya nini? Ya utukufu. Lakini ukasema dha rajulun, ile dha ilipoingia pale ikawa anayekusudiwa ni fulani aliyeainishwa, anayejulikana, la yashtariku ma'ahu ghayru, hakuna mwingine anaingia pamoja naye. ويمكنك أن تدرك ذلك تمام الإدراك بتأمل الأمثلة جميعها. Na hili utalifahamu Na kulidiriki ikiwa utataamali kikamilifu ile mifano yote iliyotajwa hapo juu. وإذا نظرت إلى الأسماء التي تلي أسماء الإشارة سهل عليك أن تعرف ما تخصص من أسماء الإشارة بالمفرد والمثنى والجمع. Na ukitizama haya majina yanayokuja baada ya asmaul ishara yawasahali kwako wewe kufahamu katika hizi asmaul ishara zinazokusudiwa mmoja au wawili au wengi. Kwa mfano ukitumia dha rajulun, rajulun ni wangapi? Naam, ni mmoja, sio? Ni mmoja peke yake. Kwa hiyo hapa tufahamu kumbe hii dha ikija ya kusudiwa mtu mmoja, umeelewa? Kwa mfano dhani waladani muhadhabani, waladani ni wangapi? Wawili. Kwa hivyo tumeelewa kuwa dhani ya kusudiwa wangapi? Wawili. Nafikiri iko wazi. Ulai tujarun sadiqun, mfano mwingine ulai tujarun, tujarun ni wangapi? Wengi. Kwa tukaelewa kumbe ulai yatumika kwa wengi, wa hakadha. Fakalimatu dha ba'daha daiman mufradun mudhakkarun, dha ikija daima kinachokuja baada yake ni mufrad tena ni mudhakkar, kio cha kiume dha. Fahiya ismun au fahiya ismu isharatin lilmufrad almudhakkar, ni ismu ishara lakini yatumika kwa mufrad kimoja tena mudhakkar iwe ni cha kiume. Wa kalimatu dhihi ba'daha daiman mufradatun muannathatun, baada yake daima ni mufrada mwanzo ni kimoja tena muannatha cha kike. Fahiya lilisharati ila almufradati almuannatha, kwa hivyo kutumia dhihi ni ishara ya kimoja tena cha kike. وبهذه الطريقة تعرف أن ذين للمثنى المذكر وتين للمثنى المؤنث وأولئك للإشارة إلى جمع العقلاء المذكر أو المؤنث. Nafikiri iko wazi hapa, wafahamu kuwa dhaini ya kusudiwa muthanna tena wa kiume, sababu kile ukiangalia yaje namna hiyo. Taini ni muthanna tena wa kike, ulai kuishiria wengi wenye akili waume au wake. Wa inda rujui ila al-amthilati, ukirejea tena katika mifano, tara anna asmaa al-isharati takunu marratan khaliyatan min al-harfi ha fi awwaliha wa marratan musbaqatun biha au bihi wa marratan musbaqa bihi. Utakuta kuwa wakati mwingine hii ha huja na wakati mwingine hii ha haiji. Wa maana hadha alharfu tanbihu as-sami'i wa tawjihuhu ila ma sayaquluhu almutakallim. Hii ha kama katika hadha, waweza kusema dha rajulun sharifun, na kadhalika waweza kusema hadha rajulun sharifun. Kwa hivyo yaweza ismu ishara kuja na ha mbele na pia yaweza kuja na nini bila ha. Sasa ile ha kazi yake ni nini? Ha kazi yake ni kumtanabahisha anayekusikiliza, kumwelekeza katika yale atakayoyazungumza mzungumzaji. He, kwa mfano he, oh, jamaa huitana hivyo. Sasa hapa hadha waweza kusema dha, kadhalika dhihi waweza kusema hadhihi, ulai ha ulai. Nafikiri iko wazi. Tani waweza kusema hatani, wa hakadha. Alqaida: أسماء الإشارة أسماء تدل على معين مشار إليه. أسماء الإشارة Ni majina yanayotuonyesha anayeainishwa na kuishiriwa. Asmaul isharati hiya dha lilmufrad almudhakkar. Asmaul ishara ni kama ifuatavyo: dha kwa mufrad mudhakkar, mmoja wa kiume. Dhihi lilmufradati almuannatha, hii ni kwa kimoja cha kike. Dhani lilmuthanna almudhakkar, tani lilmuthanna almuannath. Dhani kwa wanaume wawili na tani kwa wakike wawili. Ulai lijam'i aluqala min dhukurin au inath. Ulai yatumika kwa wingi wenye akili, wawe ni waume au wake. Ismul isharati lilmuthanna walmudhakkari au almuannathi yuamalu muamalata almuthanna فيكون بالألف في حالة الرفع وبالياء في حالة النصب والجر. قاعدة katika i'rab ya ismu al-ishara ni kwa ismu al-ishara ya muthanna mudhakkar au muannath huamiliana nayo anayefanya i'rab kama anavyoamiliana na nini na muthanna, bimaana itakuwa alif katika hali ya nini ya rafa, na itakuwa ni ya katika hali mbili ya nasb na nini na jar. Kwa mfano wasema dhani waladani muhadhabani. Waladani ni marfu' na alama rafa yake nini? Ni alif kwa sababu ni muthanna. Inna hadhaini faizani. Hadhaini, umeona hiyo ni mansub kwa sababu ni ism inna, lakini alamatu nasb nini? Ni ya, niyabatan an fatha kwa sababu ni muthanna. Wa hakadha. Kwa hivyo i'rab yake inakuwa kwa namna hii. Namudhaj, hadha kitabun. Hadha ni mubtada mabni ala sukun fi mahal الرفع. Kitabun ni khabar almubtada marfu'un bidhamma, na hii iko wazi sana. Pengine ili tuone kama tumeelewa, tujaribu kuleta i'rab wa sentensi zinazofuata. I'rab ma yati. Khudh hadhihi. Naam, khudh hadhihi. Na tafsiri na i'rab. Naam, tafadhal.
فعل أمر مبني على السكون
خذ فعل أمر مبني على السكون
وفاعله ضمير
وفاعله ضمير مستتر تقديره أنت. نعم.
هاء
حرف تنبيه لا محل من الإعراب. ذه
مفعول به
اسم إشارة مبني على الكسر في محل نصب مفعول به. بارك الله فيك. نفواتا انظر إلى هاتين. نعم أبا زيد. انظر فعل أمر مبني على السكون. نعم. والفاعل ضمير مستتر تقديره أنت. نعم. إلى حرف جر مبني على السكون. هاتين يعني يقصد تين اسم مبني على الياء في محل جر بإلى. نعم بإلى. بارك الله فيك. هؤلاء مجتهدون. هؤلاء مجتهدون. بمصعب. نعم. سمع لا أولئك.
Ni ismu ishara mabni ala al-kasr fi mahal raf' mubtada. Naam. Mujtahiduna khabar al-mubtada marfu' wa alamat raf'ihi alwaw li'annahu jam'u mudhakkar salim. Barakallahu fik. Hadhani qalamani. Hadhani qalamani Aba Aisha.
هذان مبتدأ مبني على
مبني على الألف في محل رفع. Tosha hiyo. Si kwa sababu ni ismu ishara. Ndio maana nakwambia tosha hapo, usiingie zaidi, taharibu. Mubtada mabni ala al-alif fi mahall rafa' yakfi. Kwa sasa yatosha. Endelea tena. Qalamani. Haiwezi kuwa fa'il ndugu yangu. Iko wapi fi'ili yake? Salam. Wewe umezungumza hapa mubtada kisha uzungumza fa'il. Vipi kuna mubtada kisha fa'il? Khabar. خبر المبتدا مرفوع وعلامة رفعه الألف نيابة عن الضمة لأنه مثنى. الله المستعان. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.